Wakati huu mtazamaji wa Meru24 Channel, ni siku nyingine tena nikukaribishe katika kipindi cha makala yangu na mazingira. Jina langu ni Priska Patrick, na katika kipindi cha makala yangu na mazingira leo kimenileta moja kwa moja mpaka mkoani Arusha, maeneo ya kata ya Muriet, maeneo ya Dampo. Na kama tunavyoona, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapambana kuhakikisha kwamba plastiki zinapungua mitaani au zinaondoka kabisa, na kuamua kutenga mazingira maalumu kwa ajili ya kutupa plastiki hizi ambazo baadhi ya watu wanakusanya mitaani na kuzileta hapa kwa ajili ya kuchakatwa na baadaye kutengeneza bidhaa nyingine tofauti. Nikukaribisha sana katika kipindi cha makala yangu na mazingira. Na leo maeneo haya wafanyakazi wanaofanya kazi za kuokota takataka hizi watatueleza, je, ni namna gani wanakusanya takataka hizi na ni changamoto gani wanazozipitia wakati wa kukusanya takataka hizi ambazo ni plastiki, au wanahitaji serikali iongeze jitihada gani kuhakikisha kwamba plastiki mtaani zinaondoka kabisa au zinapungua. Jina langu ni Priska Patrick. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii.
Naitwa Abduli Ramadhani, nafanya kazi ya kununua plastiki. Changamoto ambayo tunaipata katika hii kazi, kuna plastiki baadhi ambazo hazinunuliki katika kampuni, vitu vingi havinunuliki katika kampuni. Nilikuwa naomba serikali kama inaweza katupigia debe ili mradi tusiachie plastiki mtaani, tuzinunue zote ziweze kupata soko plastiki, manake vijana wengi wako mtaani hawafanyi kazi, lakini ikiwezekana kuchukua kila kitu plastiki hizi ambazo zinunuliwa kwa sasa hivi, itakuwa itatusaidia pia sisi na vijana wengine, watu kwa tunafanya kazi vizuri na tutaweza kupata riziki.
Kwa pamoja Watanzania tushirikiane kuhakikisha kwamba tunayalinda mazingira yetu kwa kuepuka kutupa plastiki hovyo. Mtazamaji wa Meru24 Channel wanasema kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, na mpaka kufikia hapo niseme nimefikia tamati ya kipindi cha makala yangu na mazingira. Majina yangu ni Priska Patrick. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Meru24 Channel, na pia unaweza kututembelea katika kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook kama Meru24 Channel. Mwisho wa makala hii ndo mwanzo wa vipindi vingine.